Nawaambia Pemba bwana, chama chao ni CUF. Wapemba maana ndio walichokiunda wenyewe, ndicho walichokiunda. Walikiunda kuanzia na bismillahi zile. Ukipita ukizuba unakuwa bismillahi mlango. Kwa jamani, bismillahi vipi? Kumbe ndio mwanzo wao. Wakaja wakapiga kidogo, wakasema tuna kama huru. Mie nipo naangalia, ikaja sasa, ili upate usajili chama chako lazima kiwe cha kitaifa. Ndio wakaungana wakaita hiyo CUF. Na ndio maana ukakuta kwamba chama kile kwa sababu kilikuwa kimeundwa hapa. Sasa hawa hawa walikuwa wakituambia CCM makafiri, wanakwenda kuungana na makafiri huko. Leo sie chama chetu cha Chama cha Mapinduzi kina asili yake ya Afro Shirazi na TANU. Hii ACT ina asili gani? CCM oye! Sasa kama hukushinda pale, kwa jungu ulioipika mwenyewe, ukaipika mwenyewe, ukaipambia mwenyewe, hivi kweli utakuja kushinda kwa chama cha Kigoma? CCM oye! CCM oye! Nataka nikutoeni hofu wana CCM na wananchi kwa ujumla. Leo mimi niko hapa na kuambieni, msipoteze muda. Wale waliokuwa bado hawajaja, mje, milango iko wazi. Zanzibar hakuna upinzani tena. Zanzibar hakuna upinzani, na nasimama hili kwa mdomo mrefu. Msisikilize yale maneno ya kupiga kelele kelele kwenye mikutano. Wale sisi tunasema wapiga debe stendi. Mpiga debe stendi anasimama, ana nani gari mkoani mkoani mkoani, ikijaa gari hiyo inaondoka, yeye anabakia pale pale. CCM oye! Msiyasikilize maneno hayo, zile zinaitwa nguvu za soda tu. Ukifungua hivi kama kwanza utaweza kuinywa na kufoka, lakini ndani ya sekunde inatulia, unainywa tena ikuwa baridi na unaimeza hata kwa raha. Sasa ndio hao. Lakini jengine nataka nikwambieni, kuna mtu hana mvuto katika siasa. Ndani ya siasa, katika kitu kimoja lazima uwe na mvuto. ACT kwa nafasi ya Zanzibar, wanayemsimamisha hana mvuto wa kushinda Dr. Mwinyi.
Mtu wa hapokoleki, aliyepewa kapewa.
CCM oye! Hana mvuto, na wenyewe wanasema kwani huyu alikuwa mpinzani lini? Mbona hatumkumbuki huko nyuma? Kina mama oye! Kina baba oye! Chagua kiongozi mwenye mvuto bwana. Tena mimi nataka nikwambieni, maanake hata sura zao Dr. Mwinyi handsome. Kina mama oye! Kiongozi wetu mzuri, ana mvuto, anakubalika.
Na mwakilishi wetu pia.
Nasema hivi, wale waliokuwa bado hawajaja, milango iko wazi. Tushirikiane kwa pamoja, tujenge nchi yetu. Mjenga Tunajenga nchi yetu. Wapemba, Wazanzibari, sote tuna umoja na mshikamano wetu. Hapo vipi? Hapo vipi?